Subscribe Mwananchi Digital.
Wewe ukaamua hawa wananchi uwadhulumu haki yao kwa kuwapa. Tena umeandika hapa kwa barua hii na kujulisha kuwa kazi ya kubainisha eneo lenye hekari 200 toka katika eneo hilo itafanyika tarehe 19 mwezi wa 5 kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa hiyo wataarifu timu iliyokuwa inafanya kazi ya uhakiki washiriki zoezi hilo na kutakia utekelezaji mwema. Na ulikuwa unamwambia ofisa mtendaji wa kata. Mimi nimeagiza na nikamwagiza waziri, wewe hawa wote ukawadharau, ukamtuma mtendaji wa kata ndiye afanye jukumu la waziri. Kwa nini hata ukumwambia waziri anayekuhusu wewe, waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo yuko hapa? Hebu nieleze bana,
Mheshimiwa Rais,
kama unajua ulikosea, labda unataka kuomba msamaha, uombe tu,
Mheshimiwa Rais,
au kama unaendelea kujitetea, endelea kujitetea tu.
Mheshimiwa Rais, naomba unisamehe kwa kosa ambalo nimelifanya. Mheshimiwa Rais, nilidhani natekeleza majukumu lakini kumbe nimejikwaa. Mheshimiwa Rais, naomba unisamehe.
Labda nikuulize Dedi, unawaona wananchi hawa, una muda gani katika wilaya ya Kilosa?
Sasa hivi na miezi 20, 21.
Kwa hiyo na mwaka mmoja na miezi 8.
Ndio.
Hawa wananchi wa Ilonga hawa, kijiji chote hiki, mpaka nyumba zao zimepata kutu. Wewe unafikiri wamekaa mwaka mmoja na miezi 6?
Hapana, ni zaidi ya hapo.
Sasa unataka kuniambia wanakijiji hawa hawayajui maeneo haya na wala hawajui dhuluma wanayotendewa na matajiri?
Wanajua.
Sasa kama wanajua, kwa nini hukuwasikiliza kwanza? Lakini la pili, kwa nini ukusubiri waziri niliyekuwa nimemtuma kushughulikia mgogoro hapa ili akatoe majibu?
Ninaomba unisamehe. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Kuna kazi nyingine Mheshimiwa Rais ambazo ulishanipa na nimezifanya kwa mafanikio. Ulikuja mwezi wa 3 Mheshimiwa Rais, ukasema nijenge jengo la upasuaji pale Magubike kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, nimefanya hilo, nimekamilisha. Kuna kazi za maendeleo, miradi mbalimbali kwenye wilaya hii ambayo nimejenga. Nimejenga miradi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana. Najifunza. Naomba unisamehe. Naomba unipe nafasi ya pili. Sitokuangusha.
Ilonga oye! Ilonga oye! Ndugu zangu wa Ilonga, hii barua si uliandika wewe? Chukua hii barua uandike hapo kwamba hii barua nimeifuta mwenyewe na ninaomba msamaha kwa wananchi wa Ilonga. Andika hapo. Andika tu hapo hapo kwa kalamu, hapo hapo hiyo barua. Hapo hapo juu. Kama huwezi kuandika, niende na barua zangu mimi nikaamue ninachotaka kuamua. Andika hapo kwamba nimewakosea sana wananchi wa Ilonga kwa kufanya kazi ambayo sina mamlaka nayo. Wananchi wa Ilonga mnisamehe na Mungu anisamehe. Ilonga oye! Mbona hapa wakina mama ndio wengi zaidi? Hapa hakuna Wasukuma hapa. Natamani nije nikae hapa siku moja na mimi. Mtanipokea? Mtanipokea kabisa? Mbona wanaitikia tu wakina mama, wakina baba hawataki kusema. Sasa ndugu zangu wa Ilonga, Nisikilizeni basi ndugu zangu. Nimewasikia, ndio nilivyosema. Tatizo lako na wewe una kiherehere sana. Ndio maana mke wako anakupigaga vibao. Nisikilizeni watani zangu. Mkiniudhi naondoka. Nimesema kilio chenu nimekisikia. Waziri ataleta ripoti yake kati ya wiki moja na wiki mbili. Na haya yote yaliyofanywa na mkurugenzi yamefutika. Na kwamba ninyi mpaka leo mko kama ilivyokuwa zamani.
Subscribe Mwananchi Digital.